So bwana, hapa pia tuko na Manu Bias katika mazishi ya Ally B, ambapo pia nataka tuambie pia habari zenye zimemfikia na labda pia chochote cha kuzungumzia kuhusiana na Ally B, vitu kama hizo. Inakuwaje Manu?
Fiti, mambo vipi?
Tushukuru kabisa.
Hata nashukuru pia kwa mzima, japo tumekutana katika hali ya kuhuzunika, ndo kidunia.
Kabisa.
Yeah.
Labda habari hizi ulizipata kwa njia gani, labda pia ulizipokea vipi?
Jana tukiwa studio pale kazini nikapata ujumbe kwa rafiki yangu mwingine akanambia, vipi hizi habari za Ally B ni kweli? So sikuweza kumjibu juu nilikuwa sina habari zozote. Nilichofanya nikaingia mitandao, hiyo mitandao ndo unaweza pata habari zote ambazo zinatokea. So nikaingia nikatafuta Ally B, nikapata kila mtu anapost rest in peace Ally B. Na hapo nilikuwa nimeachilia wimbo wangu kama dakika 5 zilizopita. So nikashindwa kuendelea kupush ile kazi, tukaanza kuomboleza pamoja. Yeah, so mpaka sasa sijapush kazi hiyo kazi kwa sababu kila kitu kime come to a standstill. Kila mtu anaomboleza kuondoka kwa Ally B ambaye alikuwa ni kioo cha jamii na msanii mkubwa ambaye alikuwa anatuwakilisha sisi kama wasanii wa Mombasa kwa level za kitaifa. Kwa sababu tumemuona mara nyingi katika zile events za national level, yeye ndiye alikuwa anatuwakilisha zaidi. So ndio maana tuko hapa leo.
Vitu gani labda utamkumbuka navyo vya umuhimu na vikubwa zaidi marehemu?
Ally B namkubali kama mkubwa wangu kwa mbali kisanaa. Wakati fulani hapo nyuma tulitafutana ikawa tufanye kazi pamoja, na kitu kimoja alichonifunza ni kwamba aliniambia msanii ni wa wimbo mmoja peke yake, hizi nyingine huwa ni kujiweka relevant, lakini wimbo mmoja peke yake ndio unakutoa. Na akanambia, Manu, ukitaka kutunga vizuri usitunge wimbo peke yako, kuwa na idea, enda studio. Pale studio kuna wasanii wengi ambao ni wadogo lakini wana uwezo mkubwa, watakusaidia kujenga ile kazi yako iwe kazi bora. Lakini ukizoea kutunga peke yako utakuwa Manu Bias yule yule na utakuja kuisha haraka. Hilo ndio nilichosema kutoka kwa Ally B. Yep.
Tumeona kwamba Waziri Aisha Jumwa amekuwa hapa na akasema kwamba sasa wana mipango ya kujenga studio ambayo itakuwa kwa jina la Ally B, ile kumaanisha kwamba kumwenzi Ally B katika maisha yake. Labda swali kama una kipi cha kuzungumzia?
Okay, unajua wakati kama huu mtu anaweza ongea chochote, lakini nitaongea zaidi wakati limefanyika, kwa sababu hata sasa tukisema kwamba najua atafanya, sina uhakika, kwa sababu sasa ni kuna watu wengi na yule ni mwanasiasa, anaweza kuuza sera zake kwa njia yoyote, lakini likifanyika itakuwa ni jambo la maana sana, itasaidia sana wasanii wengi, especially wale ambao wana nyota ya kuwa wasanii baadaye. Yeah.
Tumeshukuru.
Yeah, asante.
Usisumbue zaidi wazee, asante kwa Haya wazi.
Asante sana.
Cut, cut, cut.